Serikali imetangaza dhamira ya kuhakikisha bandari ya Dar es Salaam inafanya kazi kwa ufanisi wa 100%, tofauti na sasa ambapo imekuwa ikitumika kwa kiwango cha asilimia 25 hadi 40 pekee. Dhamira hiyo imetangazwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe, alipokutana na wafanyabiashara wa madini kutoka ughaibuni wanaotumia bandari hiyo.
Bandari ya Dar es Salaam. Hili ni lango kuu la kuingia na kutoka kwa bidhaa nyingi kwenda ughaibuni na hata kwenye mataifa jirani ambayo hayana neema kama hii. Licha ya kuhitajika sana kimatumizi, lakini bado ufanisi wake haujairidhisha serikali, hivyo watumiaji wanalalamika, lakini wasimamizi wanaelezea mipango walionayo.
To ensure that the current infrastructure is
Kuhakikisha kwamba mfumo wa utendaji kwenye nyanja kuu mbili inafanya kazi kwa ufanisi. Mosi ni kuhakikisha skana na mizani ya kupimia uzito. Hivyo, haya ni mambo makuu mawili na shauri kwa kuanzia. Skana. Skana ya mizigo, tunatambua umuhimu wa skana na tunaunga mkono uwepo wake. Na pia uwepo wa mizani kwa upande wa mizigo iingiayo bandarini na kusafirishwa nje ya nchi kutokea mahara ya nje, na tunahitaji kuona haya yote mawili yakiwa ni matunda ya miradi ya miundombinu inaendelea vizuri na ongezeko la makontena bandarini kwa kusafirishwa nje ya nchi.
round of the movement of containers into the port for shipping.
Baada ya kukamilisha haya yote, miundombinu ya TEHAMA, miundombinu ya bandari, mitambo, maana yake bila wadau, bila wateja kusingekuwa na lolote. Kwa hiyo ameliona hilo na sasa ameamua sasa kuwapa taarifa ili waone haya tunayoyafanya.
Shughuli hii ilihudhuriwa na Waziri Mhandisi Kamwelwe pamoja na jopo la watendaji kutoka serikalini, na akaanza kueleza malengo waliojiwekea.
Wametushauri kwamba changamoto zilizopo ni kwamba mzigo unachelewa kwa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tuhakikishe moja, kwamba hii mizigo inapofika ipite haraka, lakini na mizigo ambayo inaingia kwenda kwenye hizo nchi ipite kwenye bandari yetu haraka. Ina maana kwamba turnaround itakuwa ni nzuri na faida, watapata faida ambayo ni kubwa, na kwa sababu mizigo wanayobeba kama ya kopa ni mizigo ambayo ina gharama kubwa na wamekopa fedha kwenye mabenki.
Akiwa hapa, waziri akatumia fursa hii kukanusha madai ya kwamba serikali imezuia makontena kwenda kwenye bandari kavu.
Kauli ya kusema kwamba Tanzania imezuia kwamba makontena yasiende kwenye ICD ni uongo, uongo mkubwa, tena uongo wa mchana. Tulichoondoa ni shippers nomination. Eti mwenye meli ndo anayesema kontena liende kwenye ICD ipi? Amejuaje ICD zetu? Kwa hiyo hiyo ndo tumeitoa. Lakini bandari, mamlaka ya bandari kwa kushirikiana na mteja mwenye makontena, hawa ndo watazungumza ili mteja aweze kusema kontena lake likatunzwe wapi. Na bandari ndo wenye hizi ICD, kwa sababu ICD zote ziko chini ya bandari.
Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imetoa hakikisho la kukutana na makundi yote yanayotumia bandari ya Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwafikishia huduma bora yenye ufanisi ili kuwavutia watu wengi zaidi.